Na mkutano mkubwa wa wananchi kwenye mtaa wa Bonyokwa, ajenda kubwa zikiwa ulinzi na usalama na afya, usafi na mazingira. Kwenye ulinzi na usalama nataka tuongelee nini? Tunakuja kuboresha na kulilizi mpango mpya na mzuri kabisa. Mtaa wangu na mataa una wajumbe wa mabalozi 25 na wajumbe wa serikali ya mtaa watano. Kwa hiyo nikafikiri nikaja na mpango mzuri zaidi kwamba sasa nakwenda kuzigawa zoni za ulinzi na usalama, kwa maana nitakuwa na zoni 5 na wajumbe wa serikali ya mtaa wataenda kusimamia kila zoni moja, na kila zoni moja inaenda kuwa na walinzi wasiopungua 16. Maana yake mtaa mzima tutakuwa na walinzi wasiopungua 80, ukiongeza na wale ambao waliopo. Kwa hiyo tunaenda kuwa bora zaidi katika kila eneo. Kwa hizo zoni zitakuwa zinajitegemea, zitakuwa zina uratibu, zitakuwa na usimamizi. Kwa hiyo ngazi ya kwanza inakuja ngazi ya kwetu, tunakwenda kwenye ngazi ya mamlaka zingine. Kwa hiyo kupashana habari za haraka, taarifa mbalimbali kupitia mkombozi kabisa, ulinzi shirikishi. Maana kiulinzi kuna ulinzi wa umma, kuna ulinzi binafsi. Kwa hiyo kwenye ulinzi binafsi tunamruhusu mtu afanye chochote, kwa maana ameweka geti, ameweka mlinzi, mbwa, kuwa na kumiliki bunduki, kuweka ukuta. Kwa hiyo tunaweka kwenye ulinzi wa umma sasa tushiriki sote kuhakikisha kwamba tunalinda ama kuwezesha vijana kwenye eneo husika waweze kulinda na sisi tukawawezesha ili maeneo yetu yaweze kuwa salama salimini. Lakini kwenye upande pia wa bodaboda kwenye mtaa wetu tumeweka mpango kazi mzuri, kwa maana kutambua vituo vyote na wanachama wake, kwa maana mwanachama atakuwa na fomu moja itakayokuwa imejieleza vitu vya aina nne, kwa maana yeye ni nani, anaishi wapi, mtaa gani, nyumba namba ngapi, mdhamini wake vivyo hivyo, tunakwenda kwa mjumbe wake vivyo hivyo, na ofisi ya serikali za mtaa iweze kutambua jambo hilo. Lakini kuwa na reflector zenye namba kuhakikisha kwamba wanalaumiwa sana, lakini kwa upande wao sio kwamba kweli ni wahalifu, sio kwamba wote ni wahalifu, lakini kupitia hilo wamechafuka. Sasa unaweza kuweka mipango sawa sawa katika eneo hilo na waweze kutambulika kwa urahisi, huyu kituo hiki, kituo hiki, kituo hiki. Lakini pia kwenda kuwaundia umoja wao ama shirikisho lao la mtaa, kwa maana kila kituo kitatoa viongozi watano, kwa maana mwenyekiti, katibu na mweka hazina, na polisi jamii mmoja au kamati ya ulinzi na usalama yenye kituo ambayo tutafanya nayo kazi sawa sawa. Kwa hiyo wakifika huku juu, wenye upande wenye vitu watachaguana wenye vitu kwa wenye vitu kupata mwenyekiti wa shirikisho la mtaa la bodaboda mtaa Bonyokwa na msaidizi wake.
Mjumbe wangu naye mzito kutoka jumuiya ya vijana kata ya Bonyokwa, karibu sana sana.
Kwenye upande wa makatibu vivyo hivyo na weka hazina hivyo hivyo. Lakini ile polisi jamii wanaenda kupata kamanda atakayekuwa atakaye control polisi jamii yote ya bodaboda, ambao huyo tutakuwa tunafanya naye kazi sisi kwa ukaribu kabisa na sawa sawia. Kwa hiyo majambo haya tukaenda kuyasimamia vilivyo kabisa, basi tunaenda kuyageuza na kuleta tija, kwa maana tutasimamia masuala yao ya mikataba, kuwaongezea maarifa kwamba wasiwe tu bodaboda, baada ya kumaliza mikataba hii waweze kuwa kwenda kuwa wawekezaji. Lakini katika swala la ajira, kwa maana kama tunaweza kutoa ajira 80, kwa maana vijana wetu wakaweza kulinda mtaa wetu, maana yake tutakuwa tumepunguza, kwa sababu hivi vitendo vinafanywa na watu ambao hawana majukumu ya msingi. Tukiweza kuweka sawasawa hapo na vijana wakawa na shughuli ya kufanya. Lakini jambo hili lina wajibu. Nitoe wito kwa wananchi popote pale ulipo, ulinzi ni gharama, ulinzi unahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo sasa hivi tulipokee jukumu hilo, tusiweke uzito hata kidogo katika hili. Lakini pia tunaishauri serikali na kuishauri pia polisi. Kwa maana gani? Tunahitaji sasa ishuke, tuwe na polisi mtaa. Kwa sababu gani? Mitaa yetu imekuwa mikubwa sawa sawa na kata kwenye maeneo mengine, lakini pia wale polisi kata wanaokaa kwenye maeneo yetu hawaishi, wanaosimamia kwenye kata yetu hawaishi kwenye mitaa ile. Maana nyakati za usiku tunashindwa kupata uratibu wa haraka na msaada wa haraka. Lakini pia polisi iongeze magari kiasi kwamba kila mahali tuwe na magari. Lakini kama Bonyokwa tumepata eneo la ujenzi wa kituo cha polisi, tunahitaji kusogeza huduma ya ulinzi na usalama. Tunaomba jeshi la polisi, serikali iweke mkono ili wananchi sasa tuweze kukamilisha lengo zuri la kufikia ulinzi na usalama, kuondoa uhalifu na wahalifu kwenye mtaa wa Bonyokwa. Tunayo.